Miongoni mwa habari kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na Waislamu wengi ulimwenguni ni kufahamu juu ya kesho kama ingekuwa ni Idi ama ingekuwa ni siku ya kuendelea na mfungo. Kama kawaida ambavyo imekuwa wakiangalia mwezi ama kupata update kutoka kwa Sheikh Mkuu ama kupata update kutoka kwa Mufti Mkuu ambaye amekuwa akitoa taarifa rasmi ya juu ya sikukuu hiyo ya Idi ambayo mara nyingi hutangazwa kitaifa. Sasa kwa hapa Tanzania imekuwa tofauti, kwani Idi imetangazwa ya kuwa itakuwa ni siku ya Jumamosi, kwani mwezi haujaandama. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na Mufti Mkuu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametangaza kwamba mwezi haujaonekana leo, hivyo kesho Waislamu wataendelea kufunga Ramadhani kukamilisha siku 30 na Eid al-Fitr itakuwa ni siku ya Jumamosi. Nikinukuu tu kile ambacho alikisema, akasema tumefuatilia katika vyanzo vyetu pamoja na watu ambao tunashirikiana nao Kenya, Zanzibar, kote mwezi haujaonekana, na kwetu Tanzania mikoa yote tumewasiliana nao, lakini mwezi haukuonekana. Nimethibitisha hilo na natangaza kwamba kesho tutaendelea kufunga na Idi itakuwa Jumamosi. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na kuwashtua wengi ambao pia walidhani ya kwamba kesho ingeenda kuwa Idi, kwani kuna baadhi ya nchi wao tayari wameshaanza kutangaza kwamba kesho ni siku ya Idi. Uganda wao wameenda tofauti na Tanzania, ambapo wameposti, ambapo wametangaza ya kuwa kesho itakuwa ni Idi, na hiyo imetangazwa na Baraza Kuu la Waislamu Uganda ambalo linafahamika kama UMSC, ambalo limetangaza rasmi ya kwamba mwezi umeandama leo na hivyo Eid al-Fitr nchini Uganda itakuwa siku ya kesho Ijumaa Aprili 21, 2023. Huko Kenya pia nako imetangazwa, ambapo pia na wenyewe imezua gumzo. Kuna watu ambao bado wanaamini kesho sio Idi, huku wengine wakiamini ni Idi. Lakini kwa taarifa ambayo imeripotiwa inaonyesha kutoka katika ofisi ya naibu kadhi mkuu, yani kaimu kadhi nchini Kenya, imesema kuwa kwa ushirikiano na wadau wamethibitisha kupokea taarifa za kuonekana kwa mwezi katika miji ya Wajir na Mandera nchini humo. Hivyo wametangaza siku ya kesho kuwa ni sikukuu ya Eid el-Fitr. Ina maana mpaka sasa hivi kwa East Africa ni nchi mbili ambazo zimetangaza kwamba kesho itakuwa Idi, huku Tanzania ikielezwa kwamba kesho sio Idi, mfungo utaendelea na Idi itakuwa ni siku ya Jumamosi.